Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga imemhukumu kutumikia kifungo cha miaka 5 jela aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Rukwa Patrick Kaingilila maarufu Maufi baada ya kupatikana na hatia ya mauaji bila kukusudia ya mpenzi wake. Taarifa ya mwandishi wetu Judy Ngonyani toka mkoani Rukwa inafafanua zaidi.
Ilidaiwa mahakamani hapo na wakili wa serikali Bwana Fadhili Mwandaloma kuwa mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo Septemba 5 ya mwaka 2011 majira ya saa 2 usiku mara baada ya kuzuka ugomvi uliotokana na wivu wa kimapenzi baina ya mshtakiwa huyo pamoja na mpenzi wake wa kike aitwaye Ntuli Mwakibinga ambaye alikuwa ni mtumishi wa idara ya afya katika hospitali ya mkoa wa Rukwa. Hata hivyo, kutokana na ugomvi huo uliotokana na wivu wa mapenzi, ambapo ilidaiwa kuwa mshtakiwa huyo alikuwa akimuhusisha marehemu Ntuli kuwa alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine, hali iliyosababisha mtuhumiwa huyo kuanza kumpiga na kumjeruhi katika sehemu mbalimbali za mwili wake, jambo lililosababisha kuanza kutokwa kwa damu puani pamoja na mdomoni na kisha kukimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Rukwa na alifariki muda mfupi baadaye akiwa anaendelea kupatiwa matibabu. Mapenzi kati ya wawili hao inadaiwa yalianza mapema mwaka 2004. Aidha, upande wa jamhuri ulikuwa na mashahidi wanne ambao nao hawakufanikiwa kutoa ushahidi wao mara baada ya mshtakiwa huyo kukiri kosa la mauaji ya bila kukusudia. Hata hivyo, katika utetezi wa mshtakiwa huyo uliotolewa na wakili wa kujitetea Bwana Boniventuro Chambi aliiomba mahakama hiyo impunguzie adhabu mteja wake kutokana na kuwa na familia kubwa ya watoto watano na kati ya hao mmoja akiwa ni yatima anamlea, huku mama wa watoto hao wanne ambao ni mke wake wa ndoa akiwa amefariki tangu mwaka 2010. Hata hivyo, kutokana na jaji mfawidhi wa mahakama kuu kanda ya Sumbawanga Bwana Kasusulo Sambo kusikiliza pande zote mbili, alimhukumu mshtakiwa huyo kutumikia kifungo cha miaka 5 jela ili iwe fundisho kwa wanaume wengine wenye tabia kama hiyo. Judy Ngonyani, Channel 10, Sumbawanga.